Kanisa vile linazidi kuwa na mambo mengi, sababu leo ni kukua tunakuwa, kuongezewa watoto ni baraka ama si baraka? Ni baraka. So linazidi, unaona masaa yale pengine tuliyokuwa tumepanga yanakosa kwenda vile, lakini mtaniwia radhi tu, sababu haya yote lazima tungefanya. Watoto wetu kufika wakati wa kufanya mitihani bado ni baraka. Nakumbuka mtoto mmoja aliniapproach akaniambia, "Pastor, ukumbuke utuombee sababu ya mtihani." Sikuwa nakumbuka class 6. Class 6 haijaingia watu kwa akili isipokuwa wale wako na the juniors. Sisi wengi tumetoka huko, we only remember KCPE, KCSE, lakini hii ya KEPSA hatukuwa tunakumbuka. Na so vile tumewaombea watapata amani. Hakuna kitu kizuri kama kusikia umebarikiwa. Hata wakienda kufanya huo mtihani watafanya kwa roho safi sana. Bwana asifiwe. So ninashukuru Bwana kwa nafasi hii. Sijui kama Wanjiku amekuja. Oh, umeingia late. Thank you. So wale watakaobatizwa watakuwa 8. Kuna umekuja na anko? Nimeambiwa hata kuna anko mko naye. Ama ameachwa nyumbani? Oh, nilikuwa nataka kuwaonyesha the youngest brother kwa kina Kagema. So nilikuwa nafikiria kwa in our midst, lakini kama hayuko ni sawa. Nilikuwa nimeambiwa na Deacon Kagema, akaniambia alikuwa sema anaweza kuja lakini amekwazika. Mnaelewa huu ni wakati wa mtihani. Si kama nasikia kama iko na nini? Treble mingi. So sababu ya mtihani lazima awe kule shuleni kushughulikia watoto, na mnaona lazima alinde wale watoto juu ya mtihani ili watoto wale waweze kufanya vizuri. Otherwise nina furaha ya Bwana kwa wakati huu na nataka tuingie katika neno la Bwana direct. Nimeambiwa hata tuombee sadaka, sadaka zetu hatukuwa tumeombea. Tubariki kile ambacho tumetoa, then from there tuingie katika neno la Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua. Asanti kwa wakati huu ambao Mungu umetupa. Tumefanya mengi. Kanisa lako tunafurahia kuona jinsi ambavyo Bwana watu wako wanapobubujikwa na baraka na furaha kuu katika maishani mwao. Tunasema ni asanti. Hata kwa wale ambao Bwana unazidi kuwapanua, kuwabariki, kuwapa magari, kuwapa mashamba, kuwapa watoto, tunasema ni asante. Sababu hii ni baraka yako ambayo Mungu umetuahidi kwa wale ambao wanaokutumainia. Sasa kwa nafasi hii Mungu wetu, kuna kile ambacho watu wako wametoa na wamekiweka katika hii mifuko. Mungu wetu, tunapata kukibariki kiendapo kufanya kazi. Nami nikilinena neno lako niongoze. Katika jina la mwana wa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Leo niseme the theme ya leo tu ni katika hali ya kujiunga na kanisa na ubatizo, mambo yale tu. Hakuna mambo mengi naweza wahubiria zaidi, lakini nilikuwa nataka tuiangalie. Na nimewatangazia kwamba next week tutakuwa na meza ya Bwana. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaojumuika nasi katika meza ya Bwana, tafadhalini pata nafasi nzuri ya kufanya utakazo katika wiki hiyo, sababu tutafanya. Ni vizuri, ni katika hali ya kualika wale tutakao batiza siku hii ya leo, na at least wajiunge na kanisa vizuri na kushiriki ule mkate wa Bwana, sababu ndivyo tumeambiwa. Neno hili tulilosomewa na ndugu Kande linatuambia hawa watu walioamini walikuwa wanaishi katika umoja na kumega mkate katika kila nyumba. Bwana asifiwe. Walikuwa wanafanya yale katika umoja. So whatever we are doing is very biblical. Hakuna kitu ambacho tumepotea. Atuingie katika neno la Bwana. Mimi dhimu yangu siku hii ya leo ni kuhusu mambo kadhaa. Kwa nini tunajiunga na kanisa? Sababu naelewa kuna siku yangu ya kwanza ile niliokoka nikiwa kwa youth camp hapa Mount Kenya tu miaka iliyopita. Baada ya kuokoka nikaenda na nikabatizwa. Sisi kule kwetu hatuna pools kama hii. Hapa wale ambao tunabatiza tunabatizia mahali hapa tulipo tu. On top of this kuna pool hapa chini. Na jambo la kushangaza ni ya kwamba kama stima yetu imefanya kazi mwanzo, watu leo watabatizwa na maji moto. Sijui kama umeiona kitu kama hiyo. Maji leo kama inafanya, unajua sasa ni maajabu. Kama haifanyi kazi tutakuta baridi. Kitoka tujiandae mambo gani? Sababu hatuwezi test. Tunaweza kuta ikiwa haina joto ama iwe iko na nakumbuka Patrick akiniambia, "Pastor, msiweke moto," na kuja kuona Gitonga akiwekwa kwa maji baridi. Pengine leo ombi tu alitafanya kazi. Sijui. Sisi tumefanya juu chini because tumenunua mashini ya kuchemsha maji, tumeleta, ili tugharimu 42 4200. Kwa hivyo iko hapa hita kubwa inajaribu kutoa joto, yaani kutoa baridi.
Na ninaambiwa ni mimi nahurumiwa sana sababu mimi nitakaa sana, kwa hivyo nitabatiza wengi. Lakini zaidi na hiyo wengine wanafurahia wale ambao wataingia, sababu ukikuta tumaji angalau tunakubeba, si ni baraka? Na si vibaya tuseme ukweli, wale wako Mombasa sababu kule kuna joto, kuna maji inaongeza baridi kwa bahari ili wabatizwe. Hapana, so to make them more comfortable na kuzuilia baridi na homa mingi, sababu ukitoka hapo akiongea vizuri the rest of the week, hiyo wiki yote hapo anaongea vizuri. Sasa hakuna haja ya kukuongezea baridi sasa hii, at least. So hiyo ni tuombe. Sasa omba, sababu hatujui vile kunaendelea hapa chini. Huenda ikawa ilizimika ama ilikatika na ikaingia ndani ya maji. So sasa Bwana asifiwe. Kwa nini tujiunge na kanisa? Ukiuliza kila mtu ako na jambo tofauti tofauti tofauti. Lakini niliangalia tu ni mengi mambo yale ambayo yanayofanya watu kujiunga na kanisa ni mengi sana. Beside yale biblical, unakuta kuna mwingine tu anataka mahali, just a social group, hana maneno mengine. Lakini leo tapitia tu kidogo na sababu nitakimbia juu ya muda. Jambo la kwanza ni ya kwamba wakati unapojiunga na kanisa utapata ile sense of belonging somewhere. Ama utasikia ya kwamba kuna mahali ambako unakokubalika. Bwana asifiwe. Ukienda mahali ambako hautakubalika, kusema ukweli, utasikia ya kwamba hauwezi kama mahali pale. Wengine wengi wetu mahali hapa tumetembea zaidi ya kanisa 2, 3, 4, mtu akitafuta mahali ambapo anaweza keti kisha asikie ya kwamba anakubalika. Na kwingine unaenda unafanywa madharau waziwazi. Sijui kama unaona hivyo. Na shindwa ni kwa nini watu waone mtu amekuja na ule mlango. Hebu fikiria, hakuna mtu huwa tunaita the way you are. Hakuna mtu ambaye tuliita asubuhi ati lazima ukuje kanisa, lazima ukuje kanisa. Hata hao tunabatiza siku hii ya leo wakiamua kutokuja na hakuna mtu atakayewauliza. Lakini mtu akuje aingie na ule mlango akiamua mimi nataka kuomba Mungu hapa, kisha uone kuna wengine ambao wamesimama kupingana na yeye, hawamtaki, hawaonai kama yeye ni wa maana, sijui kama amekuwa threat kwao, baadaye wanamfukuza. Sielewangi ni nini shida, sababu kuna kanisa zinakaa namna hiyo. Na ukifikiria ni mchezo, unafukuzwa na unaambiwa wewe usije ukakanyanga those corners all the nini kwa hiyo area usije ukakaribia. Lakini mtu akienda mahali na akubalike huwa anafurahi. Bwana asifiwe. Kila mtu hapa kuna vile alivyosikia wakati ulipojiunga na kanisa, na kila mtu huwa na matarajio. Unaona furaha ambayo inakuwa ni zaidi, na ninafurahi sababu kwa neno la Mungu limethibitisha kwamba wakati mmoja wetu anapopata kuokoka huku duniani, hata biashara kule mbinguni zinasimama. Imagine malaika wa Mungu kwanza wanasimamisha kumwabudu Mungu, kisha wanakuja kushukuru. Bwana asifiwe. Sasa ni baraka kupata mahali utakapo kubalika, mahali ambapo utajisikia wewe ni mmoja wa watu wale, mahali ambako wewe utasikia ya kwamba wewe ni kiungo. Na hili neno tumerudiwa sana in the First Corinthians chapter 12. Huenda wale wanaoingia leo injini zetu kuna kitu zimekosa, na pengine ndio watakao kuja kutuinua mahali tulipo. Bwana asifiwe. Huenda ikawa sisi tunafikiria tumefika kiwango, yani tumefika mwisho wa mambo, kisha ukuta wao watakuja watusukume tu, watufungue macho tuone mbele. Bwana asifiwe. Na tutamani kuwa baraka. Usitamani kujiunga na kanisa ukawa kikwazo. Tamani kujiunga na kanisa na ukawa baraka, nawe utabarikiwa. Bwana asifiwe. Utasikia ya kwamba hata wale ulioingiana na wao, sijui kama unaonaga vifaranga wa kuku bila wanavyofanya, hata wakiachwa, wacha hata wale wa vifaranga, wacha wale wako na mama yao. Vifaranga kama wale Mrs. Kimani walikuwa wanafuga, ukiwaweka hapa wanatafutana, wanatafuta joto. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika kanisa. Wakati unaona dada yako, like last, tuseme sisi majuma matatu tumekuwa na wakati mgumu sana. Wakati wa dada wa kwanza aliyepoaga, wa bibi yangu akaaga, Kande hata hajui kama kuna wapili ameaga. I think you don't know. Friday tulipoteza mwingine last Friday. Na baada ya Friday mwingine kuaga, tukawa na pigo kubwa sana, hata tunashindwa kuelewa ni namna gani tufanye nini. Lakini kati yenu kuna watu wamekuwa pamoja nasi zaidi. Kati ya pale kijijini kuna watu wamejumuika pamoja nasi zaidi, mpaka unasikia kwamba kumbe wewe ni wa maana. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo mtu huwa anasikia. Na tulimlaza juzi, that was Friday. Tulienda, wengine hapa kanisani waliweza kupatikana na tukateremka pale Sweetwater tukamlaza. Kuna wakati kama huo utafika kwa kila mmoja wetu, wakati utakapohitaji watu. Sababu jambo la pili ningeenda kuiguzia, utakuwa na familia ama utakuwa na furaha kujiunga na familia ingine mpya. Kanisa ni familia, sijui kama mnajua hivyo. Wakati unapotoka kwako unakuja unajiunga pamoja nasi na unaingia katika kitabu cha taarifa ama kitabu cha record, tunakuwa familia moja. Sasa ni Mungu atusaidie, sababu mara nyingi kule watu huwa wanajiunga, unakuta kunaingia shida ya, sitaki kuisema madharau, lakini unakuta kwingine kunaingia partiality. Yaani mwingine anaonekana kama huyu ni wa maana zaidi na huyu mwingine si wa maana. Neno vile ambavyo limetuambia ni ya kwamba sisi ni viungo vingi. First Corinthians chapter 12 ndivyo inaongea kwa wingi. Na kuna viungo kweli vinaonekana vya sura nzuri, na kuna viungo vingine Mungu kwa uwezo wake aliweza kuficha ndani ya mtu ambavyo havionekani, na hata vingine unaweza angalia unakosa maana. Juzi tu ndio nimekuja kuelewa wakati tumejadiliana na Mama Ruth sana mambo ya inaitwa platelets. Hii platelets hii inatengeneza damu ndani ya mwili na inatengenezewa kwa uti wa mgongo, si ndio? Bone marrow. Bone marrow unaweza iona wewe unaidharau. Hata wakati tulipokuwa vijana tukikula nyama, hata wakati tulikuwa tunagonga gonga hiyo kitu unavuta. Sio kama vile inakuwa tamu. Mtu anaivuta unasikia kama wewe hiyo na hata tulikuwa tunapewa na wazazi uvute hivyo ili ufurahi. Lakini mimi nilikuwa nafikiria ni kitu ya kujaza hiyo chimo tu. Mimi sikuwa najua hii huku ndiko damu huwa inatoka. Ukiangalia is white in color. Lakini kumbe cells za kutengeneza damu zinatokaga wapi? Huko. Kuna watu wengine katika kanisa hata tuichi hakuna wakati watakapojulikana huduma yao ni gani. Hata ukiulizwa huyu anafanyaga huduma gani, huwezi jua. Lakini kumbe pengine wako na huduma zingine za siri zaidi. Najua mtu akiingia hapa, the one mtaona ni pastor, sawa? Mimi pengine ni kuota tu ama kitu kidogo. Kuna mzee acheza ambaye ametuimbisha vizuri, watu wanafurahi, akikosa watu watahuzunika, karaoke akituimbisha. Kuna wengine kati yenu hata akiwa ameketi tu haonekani, lakini ni wa muhimu. Bwana asifiwe. In the family hakuna mtu ambaye anapeanwa mahali pale bila mpango wa Mungu. Halafu in the family unajua ni mambo ya regeneration. Hakuna kupigiwa, hakutaongezwa mwingine. Siku hizi we have the hii method ambazo zimekuja za family planning. Wazazi wetu hawakuwa na maneno ya family planning vile. If they had is the natural one. So mzazi alikuwa anazaa watoto mpaka afike mwisho ile Mungu amembarikia, inaitwa menopause. Ndio unasikia unaweza kuta mzazi ako na watoto 15. Lazima pacha mmoja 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 mmoja, na wote wako hai. Na fande hakuna mtoto hata mmoja wa ile familia si wa maana. Mnanishika? Hata wazaliwe 20, unaonaga wale wote wanarudiana kuangalia mtoto wa wow. These days we have family planning. Na hata watoto wale tunazaa wengi unakuta ni watoto wanne. Na wakati nilipokuwa nafundisha, niwafundishe kitu kidogo. Nilikuwa nafundishwa na daktari surgeon pale Nyeri.
Aliniambia hii shida ambayo imepata mke wangu kwa wale hawajui alipata breast cancer. Nikaambiwa hii shida yake ingezuilika naturally kama angekuwa akipata watoto na kunyonye. Kumbe ile ilikuwa therapy. Hatukuwa tunajua sisi tu, ni wazazi gani wa mtu aliona mzazi wake amegojeka hiyo shida? Hakuna. Tumezaliwa tukiwa wengi, kila familia iko hapa, najua kama mko wachache hamkosi saba, na inaweza kuwa pengine mko saba ama nane, na unasikia kuna wengine wamekufa huko katikati. Yule mzazi juu ya kuzaa na kunyonyesha, kuzaa, kunyonyesha, hangepata hizi shida tuko nazo. Mpaka nikaona kumbe Mungu alikuwa amewapa baraka kubwa. Sasa siku hizi tunazaaga wangapi? Mmoja ama wawili, alafu tunasema ni hii. Mpaka nikafika nikafikiria kuna mtu alikuwa pale alikuwa anakaa kama mganga daktari wa Giachuma. Mnamkumbuka? Mtu alikuwa anaingia anaulizwa, hii matiti yako uliambiwa na Mungu tu inaweza nyonywa na watoto wangapi? Wawili. Nashindwa sasa ananiambia namna gani? Unajua hii maneno ya family planning kwetu imeletwa. Kile nataka kuweka nguvu ni ya kwamba katika kanisa hatuna family planning. Bwana asifiwe. Wacha ile mlango ifunguliwe. Wacha watu wakuje vile Mungu atakavyo waleta. Kazi yetu ni kuchunga. Bwana asifiwe. Semeni amina kanisa. Tusifike mahali wanakwaya tukiwa 10 tunasema we want only to be 10. Hata unasikia wengine wamejipea kikundi ya kusema we are the big five, we are the big 10. Hapana. Wacha kanisa ipanuke, wacha ikue. Hata wakati tulipokuwa tuna design hii kanisa tu, ukikumbuka Deacon Mugenyo tulikuwa tunasema tunaweza panua hapa. Unakumbuka? Tulikuwa tunasema mabati italala hivi tukipanuka, sasa tunaenda kufungua hii, tutafungua hii. Tutafungua hii. Kitambo Mungu atujalie tujenge kanisa pale. Hii tulikuwa tumedesign kwa akili vile itakavyokuwa. Hata sio hivyo, hata tunaweza weka viti vingine huku juu kwa hewa. Za mnaona kuna there is a space. Tunaweza watengenezea balcony nyingine hapa haraka sana. Bora tumejaa. Bwana asifiwe. Na itakuwa ni baraka. Jambo langu la tatu, utakuwa na mchungaji atakaye kuchunga. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hana mchungaji ni hatari na ako na shida kubwa sana. Wachungaji tumekuwa watu wa kukimbiliwa wakati shida imetokea, na Mungu ametuamrisha hili jambo. Ningetaka tuacha tusome tu hili neno. The First Peter chapter 5 verse 2 and 4. Nasema ya kwamba sisi tumeitwa, Petro waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 verse 2 na verse 4. Na nakumbuka hili neno ndilo tulilosoma wakati tulipokuwa tunawekelewa mikono. Verse 2 inasema hivi. Sorry. First Peter chapter 5 verse 2 and 4. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na lililo na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kwa Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Okay. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Verse 4, mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu iliyo ile isiyokauka. Nikisema hivyo mnakumbuka mambo ya Karasika. Na tunaambiwa hivi, sisi tumeitwa na Mungu, sababu mimi ni mchungaji. Kuna wakati nilipokuwa kama nyinyi nilikuwa nachungwa. Saa hii nina jukumu la kuwashikilia. Na mtu ambaye hana mchungaji ana shida. Sababu katika maisha haya ukitaka kuishi vizuri, niliwaambia mambo ya three institutions, lazima uwe na serikali inayokuongoza, lazima uwe na familia, na ni lazima uwe na kanisa. Wachungaji huwa tunakimbiliwa wakati shida inapotokea. Na kwingi, nakumbuka hata Baba John kuna siku ulitupeleka Karatina na ndugu Mako Wino kwenda kuzika mtu.
Ndio.
Alikuwa amekataliwa Nanyuki hii yote. Na wakati tukasikia ati alikuwa mhubiri kwa kanisa la hata sio AIC, kwa Wajohi Mkulima.
AIC.
Nilisikia, nilikumbuka hiyo maneno. Na huyu mtu baadaye alibadilika na akawa mkora. Na baada ya kuwa mkora, mahali alikufa, watu walikutana wakakosa watu wa kumzika. Baba John akatuita.
Alitubeba na gari lake mpaka Karatina kwenda kuzika huyu mtu. Tukaenda tukakongamana wahubiri wengine kama 10, nakumbuka. Kuna Mokorino. Sasa mtoto yote juu anajua baba yao hana mahali. Kulikuwa na Wakorino wa familia, walikuwa wamekuja na Wakorino wahubiri. Sasa nasi tumeitwa. Mwingine ameitwa. Sasa tulienda tukaitana wahubiri wote. Tukaketi, tukaulizana sasa itakuwaje? Wewe ndiye tahubiri, mimi ndio nilihubiri. Alafu nikaachia Mkorino akashikana. Hivyo ndivyo tulifanya, maneno ikaisha. Kila kilichoko ni vizuri na huwa unajivunia pasta wenu. Bwana asifiwe. Kama huwa unasikiaga hunipendi, nipende tu. Sababu utanihitaji tu. Bwana asifiwe. Kama vile nami huwa nakuhitaji, utanihitaji tu. Na mimi sitakuwa na aibu kusimama mbele yako na kusema huyu ni mshirika wangu. Liwe liwalo. Na unajua hata kwingine wengine si vile wako wazuri. Unakutaka kwingine unakuta mahali hata unasimama unaambiwa wewe pastor simama, huyu ni mshirika wako. Unakuta alikuchomea picha be. Lakini unasimama tu, unasema tu ni juu lazima utasimama. Mzazi anaweza tupa mtoto. Ati useme huyu si wangu, hata kama ni mwizi, ni mwizi wako. Na kanisa niwaambie, si hatusemi kanisa ni ya watu wale watakatifu na wazuri. Milango ile wakati imefunguliwa, tumefungulia kila aina yote. Msichana anaweza fukuzwa kutoka huko Joskaki akuje mbio akiwa hana nguo, aingie wapi? Hapa tutamfukuza. Ni wa mama kuchukua maleso na kwenda kufunga yeye. Woi, woi, woi. Kisha akija aseme atakuwa mshirika wetu, mtatupa yeye. Sasa ujue atakuwa wetu, na mahali atakaponihitaji nitasimama na yeye tu, sababu Mungu ndivyo ametuita. Bwana asifiwe. Mimi am neutral. Sina ati yule napenda zaidi, mwingine nachukia. Hapana. I'm neutral to everyone. Na mkinihitaji niko pale kuwahudumia na kuwashikilia. So Bwana asifiwe. So tumieni mchungaji wenu mahali wakati tuko, usijali, niite, nitasimama na wewe. Hii huku kusimama na mchungaji ni jambo la baraka. Ukisema tu huyu ndiye pastor wetu amekuja, kila mtu atakuheshimu. Ukisimama tu useme huyu pastor ametoka Nairobi ama ametoka wapi, tumekuja naye, unaona kila mtu, hata mzazi anafurahi, anajua kumbe huyu mtu kuna mahali anajua, ana kanisa litakalomshikilia. Jambo la nne na la mwisho, ninakimbia, ni ya kwamba kazi ile ambayo unayofanya, sababu Mungu amekuita na una jambo, hukosi jambo la kufanya katika nyumba ya Bwana. Huduma ile ambayo Mungu ameweka ndani yako itapata msingi. Bwana asifiwe. Even ministry kama hizi, kama tunaona watu wanafanya charitable ministries, ukiileta kanisani itakuwa na msingi zaidi. Kama ni huduma ya watoto, uilete kanisani itapata msingi. Kama ni uimbaji wako ambao Mungu amekuita naye, ulete kanisani, utakuwa na msingi. Si kuamuka tu na kwenda nje kufanya huduma bila mwelekeo. The backup of the congregation itakusaidia sana, sababu hawa watu ndio tu watakao kushikilia. Na mimi huwa naomba kuwe na mmoja ambaye anafanya hii kazi ya charitable. Yaani una huduma hiyo, although dada Karo huwa anafanya hiyo mara nyingi. Unaona watoto mayatima, unasikia hawa watoto wanafaa kukula. Hao utasimama mbele ya hawa watu, watakupea unga, watakupea nguo, utapata kitu ya kushughulikia wale watu. Na itakuwa ni baraka. Kwangu ni tusimame imara, tushikamane, tusiachane, na Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Yeyote atakayekuwa akiingia ndani yetu atakuwa anasikia, woi, nimepata joto, sababu nimekuta wazee wazuri, nimekuta wamama wazuri, nimekuta wanayouth ambao wanamtukuza Mungu, nimekuta Sunday school ambao kweli wanamtukuza Mungu, na atasikia akiwa salama. Mambo ya utunzaji, kuna neno ambalo niliwasomea in the Galatians chapter 6 verse 10. Inasema ya kwamba wakati tunapotendana mema tusisahau watu wa nini? Wa imani. Bwana asifiwe. Ile familia ambayo ni ya imani, na ndio hii, ndio nyinyi. Tusisahau hayo. Mungu awabariki sana. Wacha tuguse mambo ya ubatizo, sababu sasa nataka tuguse kidogo.
Ubatizo, jambo la kwanza tukiingia mahali pale, ni amri ya Mungu. Mungu ndiye ametuamrisha. Na katika the Great Commission, wale ambao tumesoma, ukikumbuka Mathayo chapter 28 from verse 19 to 20, inasema basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Alafu inasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Isamo ile mambo, ubatizo ni kati ya mambo yale, ni amri ya Mungu, hata hakuna maneno ya kuongea. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaobatizwa leo, ni utiifu wanaonyesha kwa Mungu. La pili, ubatizo vile pia huonyesha wokovu wako. Romans chapter 6 3 to 5 inaongea mambo ya Yesu Kristo, vile alivyopata kuzikwa na kufufuka. Hapo inatuambia tulibatizwa katika mauti yake. Hiyo picha ya kuja kuingia katika maji, kuzikwa na kufufuka inaonyesha picha ya wokovu wako. Na tena tukumbuke kwamba ubatizo si wokovu. Unajua kuna watu wanafikiria ukibatizwa umeokoka. Hapana, hiyo si kuokoka. Kuna watu wamebatizwa hawataingia katika uzima wa milele, lakini kuna watu wameokoka wakaondoka hii dunia kabla ya kubatizwa, lakini ni wa uzima wa milele. Bwana asifiwe. You make the difference. Hapa ukiokoka na upate nafasi ya kubatizwa, sawa, haina shida. Ukiokoka na ukose nafasi ya kubatizwa na siku zako zifike uondoke, sawa, wewe ni wa uzima. Lakini ukibatizwa kisha ukose kuokoka, wewe si wa uzima. Tunashikana? Sababu uzima wa milele unapatikana kupitia damu ya Yesu Kristo ama wokovu wa Yesu Kristo, mauti ya Yesu Kristo. Jambo la tatu, ni njia ngapi ambazo zilizo sahihi za ubatizo? Ninajua inachanganya watu akili. Mimi ili nipewe hili jina Elijah sikubatiziwa Baptist, mimi nilibatiziwa Independent, na nilibatizwa nikiwa sijijui. Lakini kuna mzee mmoja aliyekuwa ananisimamia, nikakuwa nikiona mzee anakuja kuniangalia, mimi sikuwa najua ni nani. Baadaye nilikuja kuelewa huyu ndiye aliyenisimamia na ndiye alinipea hilo jina. Anaitwa Kaleri. Na Kaleri alikuwa anakaa pale kwenu. Mzee alikuwa amekatwa mguu, ukikumbuka alikuwa anakaa area hii. That is in forest. Na ubatizo ule mimi sikujua. Juu ni ule tulibatizwa tukiwa watoto wadogo kama tulikuwa nawekelea mikono. Jambo la kwanza, ubatizo huo unabatizwa mtu yule ambaye ameamini. Na kuamini, unajua sasa lazima uhubiriwe, that is to Romans chapter 10. Lazima uhubiriwe. Ukishahubiriwa usikie Injili, baada ya kusikia uitikie, baada ya kuitikia ili ubatizwe. Sasa ndiposa unaona sisi hatubatizi watoto, ni kuwawekelea mikono tu. Baada ya hiyo watoto watafundishwa, baada ya kufundishwa neno watakuja kukiri wao wenyewe. So njia iliyo sahihi ya ubatizo tunapewa moja peke yake na Biblia, ile Yesu Kristo aliyopobatizwa. Yeye alibatiziwa River Jordan. Lakini katika neno tunakuta Matendo ya Mitume chapter 8 verse 34, 37 to 39, tunapewa mtu mmoja aliyekuwa ametoka Ethiopia. Ethiopia walijua Injili miaka ya zamani sana. Na wakati alipokuwa anapitia nyikani akiwa na gari lake la farasi, mtu aliyekuwa anaitwa Philip akatumwa na Roho wa Mungu. Saa hii ndio wakati ule walipokuwa wanapersekutiwa pale Yerusalemu, akabebwa na Roho wa Mungu akaenda mpaka mahali alipokuwa, sababu Philip hakuenda na miguu, ni kubebwa na Roho wa Mungu. Akakuta yule mtu akisoma neno katika kitabu cha Isaya, na alikuwa anasoma mambo ya Yesu Kristo vile alivyochukuliwa na kupelekwa katika machinjoni. Hakuwa anajua ni lipi, lakini Philip akamtafsiria, na alipoamini wakitembea akaulizwa, unaweza batizwa? Akasema maji ndiyo haya, nini kitazuilia abatizwe? Alikuwa ameamini, akabatizwa.